Mahali nimefikisha, na pia nimewaambia the way forward, mahali tunaangalia. Wacha nisimamishe hiyo hapo. Wacha sasa nikuje kwa mambo ya Kirinyaga, si ndio? Mambo ya Kirinyaga, tuko na mambo, nataka kusema mambo manne ya Kirinyaga. Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi za Kirinyaga, na mimi nawashukuru sana watu wa Kirinyaga, mumenipatia watu wa kunisaidia kuendesha serikali. Si mnajua huyu Anne Waiguru alikuwa chairman ya Council of Governors. Hiyo kazi mmesikia ya SHA ya kupanga vile tutasukuma mambo ya matibabu, tulipanga huyu mama akiwa chairperson wa Council of Governors. Sheria hizo zote, kwa sababu hizo sheria zote ilibidi, kwa sababu health ni devolved function, hatungeweza kufanya as national government peke yetu, ndio tukakubaliana. Anne was very supportive, ideas yao kupitia kwake ndio ilitufanya tuka design hii delivery ya health. Mumenipatia ndugu yangu GK. Huyu GK ndio chairman wa Transport Committee ya kupanga mambo ya barabara. Budget ya mwaka huu ambayo tunamaliza saa hii, bilioni 6 iko kwenye barabara za Kirinyaga. Na mimi nataka mnisikize kutoka kwangu. Barabara zenu watu wa Kirinyaga, mimi nikisimama hapa William Ruto, barabara zenu mimi nitawamalizia. Mnanielewa? Sijui barabara ya PI kwenda Murinduko wapi, hizo barabara zote. Hata ile barabara mnaita Mshipi, sijui Mshipi, hiyo barabara mimi nawauliza ni nani alisema? Si ni mimi? Sasa mtu awaje kuongea maneno mingi. Mimi ndio nilisema, mimi ndio najua vile nitafanya mpaka itimie. Na kuna zingine ndogo ndogo ambazo tumekubaliana. Hata watu wa Kagio walikuwa wanasema mbona barabara imetengenezwa pande hii, mbona pande hii? Hiyo barabara msikuwe na wasiwasi. Ile pesa nilitoa ya pande hii, ya sasa ya the other side niko na 70 million, nitawapangia barabara mpaka Kagio itakaa chonjo. Tunaelewana? So barabara zenu zote, I will make sure that those roads are completed. Jambo la pili, mambo ya afya, mimi nawapongeza kwa sababu Kirinyaga ni county number 4 kwa Kenya mzima. 70% ya watu, 73 actually, 73% ya watu wa Kirinyaga wamejirejista ndani ya SHA. Jameni, mujipigie makofi. Muko mbele, muko mbele sana. Mnanielewa? Na katika hiyo mpango yetu, county government ya Kirinyaga wanafanya kazi na sisi. As we talk to you, tuko na program ya kutoa equipment, kwa sababu nia ya kujisajili ndani ya SHA ni mara tatu. Tujue wananchi ni wangapi, ndio tupange mambo ya madawa, tupange mambo ya equipment na tupange mambo ya madaktari. Katika hiyo program ya placement, Kirinyaga County is among the first counties. Tayari tumepeleka equipment kwa county facilities zenu ya milioni 330 tukishirikiana na county government yenu. And we are continuing mpaka tuhakikishe katika mahospitali zenu kuna equipment ya kutosha ndio tuweze kushughulikia mambo yenu ya matibabu.
Kuna hospitali mmejenga, lakini najua kwa watu wa Mwea tuko na ile program hapo ya KEMRI hapo Mwea. Hiyo program ya KEMRI, mimi nikikuja next month nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo research center. Sawa sawa. Na mbali na hiyo research center, nataka mnisikize vizuri. Mimi pia nitawaongezea milioni 200 ya kujenga level 4 hospital hapo. Na nikikuja mwezi huu wa 5 hii, mimi nakuja na contractor tuanze, na mimi nataka tujenge so that by next year muwe na hospitali nzuri level 4 ya kupanga mambo ya watu wa Mwea. Tumekubaliana? Jambo la tatu, maneno ya stima, mulinieleza ya kwamba bado mnataka stima ifike kwa manyumba ya kila mtu. In the last 3 years, tumeunganisha manyumba 19,000 in the last 3 years. This year, 2020, 2026, tunataka kuongeza manyumba 9,500 tuwawekee stima. Hiyo kazi inaendelea. Tumekubaliana na hao wabunge, Waziri Opiyo na PS wake Alex Wachira watakuja kusukuma hiyo kazi, na hata mimi nikikuja tutakuja tupangane. Nyinyi, mimi nataka niwashukuru nyinyi, mnafanya bidii, mnatusaidia hasa kwa pesa za kigeni, kwa sababu nyinyi ndio mnauza kahawa ile iko mbele zaidi, nyinyi ndio mnauza chai ile iko mbele zaidi, si ndio? Na nyinyi watu wa Kirinyaga mmebarikiwa sana, mmebarikiwa. Naona hata leo mmekuja, mmebeba mvua, mkakuja mmekuja na mvua ya Kirinyaga, si ndio? Mimi nawashukuru sana. Na unajua Mungu ametubariki bwana. Unajua kwa miaka 3 Mungu ametubarikia mvua. Tunashukuru Mungu. Na tutaendelea namna hiyo. Tuendelee kuombea taifa letu. Hata ikitunyeshea vile inatunyeshea hapa, hakuna mtu alalamike. Tukae tu namna hii. Mvua ni kitu mzuri. Si mvua ni baraka? Tuendelee namna hiyo. So najua nyinyi ni wakulima wa mchele, si ndio? Last year tulinunua mchele yenu na shilingi 90 kwa kilo. Kuna mtu anajaribu kuendesha propaganda ati itapunguzwa. Hakuna mahali bei ya mchele itapunguzwa. Kama ni kuongea bei, pengine ni kuongeza, sio kupunguza. Na mimi tayari nimeamurisha watu wa Kenya National Trading Corporation wakusanye mchele yenu ile iko tayari saa hizi na tulipe. Nimemwambia huyu DP ndani ya wiki 3 kila mkulima awe amelipwa pesa yake, ndio tuweze kusonga mbele. Kwa sababu huyu Mama Mary mbunge wenu ananikaza sana, ananiambia unajua hawa watu ni lazima wapangwe vizuri. Tunaelewana? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi kwa sekta ya kilimo, mimi nataka niwahakikishie, I will continue to make sure that wakulima wasihangaishwe na watu ambao ni mabroka. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga? Vile vile tumekubaliana na nyinyi mambo ya vile tukisonga mbele, mambo ya maziwa Pia tuhakikishe kuna mpango ya sawasawa. Tulikubaliana na nyinyi tuongeze milk coolers, si ndio? Sasa sikizeni, milk coolers tayari niko nazo hapa. Hii nikikuja in the next 3 weeks ama hivyo, niko na milk coolers 13 ya watu wa Kirinyaga. Zile cooperative zenu tutaleta hizo milk coolers, ndio pia tusaidie wakulima wetu wa maziwa, maziwa yao isiharibike, tuanze kufanya value addition, ndio mapato zaidi iende kwa wakulima. Tumekubaliana Kirinyaga?